Makamu wa Rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris amewasili nchini usiku wa tarehe 29 Machi 2023 tayari kuanza ziara yake ya kikazi nchini Tanzania, ziara ya siku tatu kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 31 Machi mwaka 2023. Mara baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Kamala amepokelewa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Mheshimiwa Kamala atapokelewa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam tarehe 30 Machi 2023, ambapo mapokezi hayo yatafuatiwa na mazungumzo ya kuimarisha ushirikiano wa pande mbili baina ya viongozi hao. Vilevile akiwa nchini, Mheshimiwa Kamala ataweka shada la maua katika Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam kama ishara ya kuwakumbuka wahanga wa mabomu yaliyolipuliwa kwenye ubalozi wa Marekani Dar es Salaam mwaka 1998. Pia atatembelea taasisi ya Tanzania Startup Association ya jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na wajasiriamali vijana pamoja na kushiriki futari itakayoandaliwa kwa heshima yake na mwenyeji wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika ziara hii Mheshimiwa Kamala amefuatana na mwenza wake Mheshimiwa Doug Emhoff pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali ya Marekani. Mapokezi ya Mheshimiwa Kamala yameongozwa na Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na kumshirikisha Mheshimiwa Mama Mbonimpa Mpango pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Zanzibar Mheshimiwa Jamali Kassim Ali, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Mheshimiwa Ashatu Kijaji, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Samuel Shelukindo pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla.